Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mbali ya kwamba jeshi la magereza na polisi wanadaiwa na wazabuni, lakini pia jeshi la polisi askari wake wamekuwa wakidai madeni mbalimbali ya uhamisho na ambao wengine bado wamestaafu hawajalipwa, ya mizigo na madeni mengine, wakiwepo na askari wa Bunda. Sasa ni lini sasa mtawalipa? Maana tuna wajibu wa kuwatetea hata kama wanatukamata na kutupiga virungu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Esther Bulaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli wako baadhi ya askari ambao wanadai fedha zao za uhamisho pamoja na mizigo kama ambavyo amesema. Lakini Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikitenga fedha kila mwaka na tumekuwa tukiendelea kuwalipa askari wetu kila mwaka, na nimhakikishie Mheshimiwa kwamba hata wao wanadai pia bado tutatengea fedha na watalipwa pia wakiwepo askari wa jimbo la Bunda. Asante.
Mheshimiwa Grace Tendega, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mkoa wa Iringa ni miongoni mwa mikoa ambayo pia inalima alizeti, lakini kunakuwa na changamoto ya wakulima kupata mbegu bora na viuatilifu. Nini mkakati wa serikali kuhakikisha wanapata mbegu bora na viuatilifu hasa jimbo la Kalenga?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mkakati ulionao sasa hivi ni moja, tunaongeza uzalishaji kwa kuingia makubaliano na wakulima, kwa maana ile tunaita contract farming, ili waweze kuzalisha mbegu ya alizeti. Lakini vile vile tumeruhusu uagizaji wa mbegu bora za alizeti kutoka nje kuingia ndani ya nchi, lakini mbegu hizo zote zitaingia katika mpango wa ruzuku ambao tunaufanya katika mbegu za alizeti na mahindi. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tutaongeza hiyo kasi ili tuweze kuwafikia wananchi wa mkoa wa Iringa na jimbo la Kalenga. Asante Mheshimiwa Spika. Wa mafuta hapa nchini. Asante.
Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu wananchi wa mkoa wa Rukwa wamepata mbegu zisizofaa za alizeti. Ni mkakati gani ambao mmeufanya serikali wa kufanya tafiti za kina kugundua mbegu hizo zisizofaa na sirudi tena kwa wakati mwingine kuwatia hasara wananchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ni kwamba sisi mbegu kabla tujaipeleka kwa wananchi huwa tunakuwa tunaichunguza kupitia taasisi yetu ya utafiti TARI, lakini vile vile TOSCI kwa ajili ya kuithibitisha ubora wake, na ASA wana jukumu la kusambaza mbegu hizo ambazo zimeshathibitishwa. Kwa hiyo kama kuna makosa inawezekana yalitokea kutokana na mbegu ambazo labda wananchi walichukua katika maeneo mengine na ikaonekana sisi ndani tumesambaza. Kwa hiyo jambo hilo tutalipitia na kuliangalia, lakini vile vile tutachukua hatua thabiti kwa ajili ya kuhakikisha mbegu zisizofaa haziwafikii wakulima. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa Wabunge.